Wananchi wanaoishi kisiwa na kata ya Izumacheli wilayani Geita wamedai wamekuwa wakikutana na changamoto ya kushindwa kupeleka mazao ya samaki pamoja na biashara zingine kutokana na kivuko cha MV Tegemeo kuwa na safari moja na kupelekea adha ya shida ya usafiri kwenye maeneo yao. Wakizungumza kwa vipindi tofauti, baadhi ya wananchi wamesema pamoja na uwepo wa kivuko hicho kilichopo kwa sasa bado wanakabiliwa na changamoto ya usafiri kutokana na kwamba usafiri huo umekuwa ukisafirisha abiria mara moja kwa siku na kupelekea kusimama kwa baadhi ya shughuli.
Kwa majina naitwa Lameck Kafwimbo Manigina, ni mkazi na mzaliwa wa kata hii ya Izumacheli. Katika kata ya Izumacheli tumekuwa na changamoto ya mawasiliano hususan katika miundombinu ya safari. Tunatumia vivuko kama unavyojua jiografia ya mazingira ya kata hii ni kata ipo ndani ya kisiwa, kwa hiyo tunahitaji vivuko na usafiri wa njia ya maji. Lakini kivuko hiki kimekuwa ni kivuko kinachopita kwenye maeneo tofauti tofauti. Pamekuwa na changamoto ya ruti kwamba wananchi wa kisiwa hiki wamekuwa wakitegemea kivuko hicho kinachokuja mara moja moja. Hakina ruti za kueleweka kwamba ni ruti zinazotosheleza kulingana na mahitaji ya wakazi wa kisiwa hiki. Athari tunazozipata kama wananchi wa kisiwa hiki ni kutokufika kwa wakati katika maeneo ya masoko, hususan kama kupeleka mazao ya samaki pamoja na biashara zetu asubuhi hatufiki kwa wakati, kwani kivuko hapa kinafika saa 2:30, lakini tunafika ng'ambo tayari ishafika saa 4 saa 5. Kwa hiyo hata soko lenyewe hatuliwahi kwa wakati, tunategemea soko la asubuhi mapema. Na kingine pia, pamoja na huduma za mahitaji na za uharaka, mtu anataka aende wilayani, aende mkoani, aende mikoa mingine na maeneo mengine, hawezi kufika ng'ambo kwa wakati. Kwa hiyo panakuwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa huduma kutokana na kuwepo na kivuko ambacho kinavuka mara moja moja.
Changamoto yangu nataka watuletee feri. Tunataka feri na sisi tupate usafiri wetu kamili wa hapa. Tunakuwa tunahangaika, inapokuja mara moja tunakuwa tunahangaika. Kienda asubuhi, jioni haurudi. Ndio changamoto yangu nilionayo.
Diwani wa kata Izumacheli Cosmas Fideli amekiri kuwepo kwa changamoto ya usafiri wa kivuko hicho.
Pamoja na kwamba pantoni nayo tumeipata vizuri, tulituma maombi, rais akawa amekubali, akazituma mamlaka, tukaletewa pantoni. Baada ya kuwa tumetoa pantoni, tukapata pantoni, lakini ikawa na safari ambazo zilikawa ni nusu ya safari. Maana yake mtu aweza anatoka hapa kupeleka bidhaa nchi kavu, anarudishwa saa 6. Hakuna tena anayeweza katoka hapa mchana. Kwa hiyo tunapata pantoni inatufanyia ruti mara moja kwa siku, kitu ambacho kiuchumi sio rafiki, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwa wakati anaotakiwa ufanyie kazi. Kuna watu wanapata samaki hapa mchana kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 12. Huyu akipata hizo samaki hapa mchana na anatakiwa aingie sokoni, hana uwezo wa kusafiri kutoka hapa kufika tena nchi kavu, kwa sababu pantoni itakuwa imeshapita saa 2:30. Ndiyo maana tukawa tunapaza sauti kwamba angalau tupate kivuko ambacho kitaweza kuwahudumia wananchi wa kwenye hii kata ambao ni watu 6,580 waweze kupata huduma ya pantoni la kwao. Mpaka hivi tunavyoongea kuna kijiji hakiwezi hakijapata msaada wa pantoni, manake bado wanatumia mitumbwi midogo midogo.
Kufuatia kilio hicho, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande amemwomba mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa kuwasaidia kufikisha kilio hicho cha wananchi hao kiweze kutatuliwa kutokana na shida ya kivuko wanayoipata kwa sasa, huku mbunge wa jimbo la Geita Joseph Msukuma akiahidi kushughulikia changamoto hiyo.
Mimi nikuombe kiongozi wangu, madamu pale Kahunda na Nkome inakwenda mara tatu, na wakati inakwenda huko asubuhi inapita hapa na inakwenda kule, kwa nini hiyo ya mchana isipite hapa ili wananchi nao wafaidi hawa? Kwa sababu kama ni mahitaji na wao wanahitaji tu. Ili aliniambia diwani niliseme. Sasa kwa sababu hajasema niliseme sasa, kwa sababu sio mwenyekiti wa wazazi, mimi ni mtumwa wake, kwa sababu yeye sidhani nipigia kura na mimi ananitanguliza mbele. Yaani tunageukana. Yeye ni mtumwa wa CCM, mimi ni mtumwa wake pia. Kwa hiyo nimeamua niliseme ili kwa sababu diwani aliniambia. Na ni kweli amehangaika sana. Nafikiri inafika mahala sasa naanza labda kwa sababu alinipa hii tripu mbili, sasa hii ya tatu nikiomba itakuwa changamoto. Niombe sana. Najua TEMESA tukiwaeleza wanaweza akatusaidia. Na ninajua kwa sababu watumishi wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan Wamekuwa waelewa na wamuelewa sana. Kile wanachozungumza wanakifanya. Na mimi naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu daraja la Busisi linakwenda kukamilika na Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha likamilike daraja la Busisi. Inawezekana kabisa vile vivuko vya Busisi Kigongo vinaweza vikaja hapa, hata kama vitakuwa vikubwa vikaenda maeneo mengine huko kulikopelekwa hivi, tukapata hivi vingine, tukapata na sisi hapa, kwa sababu tayari kule tutakuwa tumepata daraja. Mimi naomba sana kwenye hilo.
Tukasema hapana, tutengeneze na kale kabuto umekaona pale tumegoa pale. Kwa hiyo tukatengeneza kwa milioni 21. Leo pamoja na kwamba tunasema tuna changamoto moto ya ruti zile tatu, lakini angalau ukiona tayari serikali imeshaingia gharama ya kuweka daraja la zaidi ya milioni 600, kinachofuata ni nini? Maana yake tunaanza na mimba, halafu naandaa kitanda cha kulala mtoto. Sasa tayari Mheshimiwa Rais ameshaonyesha nia. Zamani Mheshimiwa Mwenyekiti, meli ilikuwa inakuja mara moja moja, lakini inapaki juu ya jiwe. Nasema uongo? Tulikuwa tunapaki juu ya jiwe pale kwenye mchanga, pakuvizie mawimbi hivi. Sasa leo tumeanza kuwa na daraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelipokea na bahati nzuri tunaheshimiana sana na waziri anayehusika na uchukuzi. Hatua ya kwanza tumemaliza daraja. Swala la meli kufanya ruti mbili tatu haliwezi kunishinda Mheshimiwa Mwenyekiti. Hiyo ni kazi yangu, na wakininyima tuko kala nabo kebi. Na kuhakikishia mwenyekiti, tunaenda kipindi kizuri sana. Kama kuna kipindi ambacho unatakiwa umnyoshe waziri amalize tatizo lako, ni hili tunaloenda. Kwa sababu namwambia waziri, kule Izumacheli tulienda na mwenyekiti wa taifa wa wazazi, wakaomba ruti mbili tatu kwa siku. Sasa ukininyima, mimi nataka kuchangia siku ya bajeti yako, nitang'ang'ania shilingi. Na nyewe mnanijua nikishika maiki nakuaga kama. Kwa hiyo ninakuhakikishia mwenyekiti, litaenda kutekelezwa kwa sababu naamini nia ya Mheshimiwa Rais ni nzuri, sio kutesa watu. Tumetoka kwenye mitumbwi, sasa tunakuja kwenye feri. Leo mwenyekiti, hata mimi nimekuja hapa, lakini tulikuwa hatuji na magari. Tulikuwa tunakuja, ukija hapo unakuja unashuka Ujaruoni unafanya mkutano. Leo tumekuja na gari.
Changamoto kubwa ambayo imeelezwa na wananchi wa eneo hili ni kukosekana kwa kivuko cha wakati, kwa sababu kivuko kilichopo kinapita mara moja tu kwa siku. Wameiomba sasa mamlaka kuona uwezekano wa kutetea au kushughulikia changamoto hii. Kutoka hapa katika kisiwa cha Izumacheli wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.